Mwenyekiti wa Leeds Swahili Community, japo hayupo hapa kwenye high table, ndugu yangu Mudhir Said, wazee wetu Mzee Amrani, Mzee Kasim, ndugu zangu akina baba na mama zangu, dada zangu, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana siku ya leo hapa Leeds. Na ushukuru uongozi wa community, mwenyekiti Mudhir na wenzio na Board of Trustees kwa kunialika nije kujumuika nanyi mchana wa leo na kuzungumza na Watanzania wenzangu. Hii ni mara yangu ya pili kuwa na mkutano na Watanzania kwenye communities nje ya London. London nimeshafanya mikutano pale, lakini nje ya London huu ni mkutano wa pili. Mkutano wa kwanza tuliofanya Coventry na jumuiya ya Coventry, na mkutano wa pili ndio huu hapa wa jumuiya ya Leeds. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kunipa hii fursa, na kwa kweli Leeds ni sehemu ambayo nina historia nayo. Na mimi nimesomea hapa Uingereza na nimesoma kwenye mji ambao si mbali sana hapa, mji wa Hull. Na zamani hizo tukitaka kupata flavor ya kinyumbani, sehemu ambayo kuna Watanzania, basi Leeds ilikuwa ni mji wa karibu, manake London ni mbali sana. Kwa hiyo ilikuwa weekend tunakuja kula pilau huku na visheti na vitu kama hivyo, kutokana na Watanzania waliokuwa wanakaa hapa. Kwa hiyo nimefurahi, nimerudi kwenye mji ambao naufahamu, na nilikuwa na marafiki wengi, jamaa wengi ambao walikuwa wanasoma, wengine wanaishi katika mji huu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunipa hii fursa. Ndugu mwenyekiti, ndugu viongozi wa Tanzania wenzangu, nimefuatana na wenzangu kama walivyotambulishwa, Brigadier General Bright Msuya ambaye ni mwambata wa jeshi na Alhaji Ali Mtanda ambaye ni mwambata wa masuala ya kikonseli, lakini masuala ya uhamiaji na masuala ya diaspora. Kwa hiyo na wenyewe kwa niaba yao ninawashukuruni sana kwa mapokezi mazuri. Awali ya yote nianze kwa kuomba radhi. Tulikuwa na miadi ya kufika hapa saa 8, lakini kwa sababu ya changamoto za barabarani tumechelewa kidogo. Kwa hiyo tunaombeni sana mtusamehe kwa kuchelewa kufika kwenye hafla hii. Ndugu mwenyekiti, baadhi yenu tumekutana, tumezungumza mara nyingi, na siku zote nimekuwa nikiweka msisitizo kwamba katika malengo makuu ya ubalozi pamoja na kusimamia mahusiano kati ya Uingereza na Tanzania, jukumu letu lingine muhimu ni kusimamia masuala ya diaspora, kuwaengage diaspora, kuwatetea diaspora kwenye masuala ya msingi pale wanapohitaji, lakini pia kuangalia ni namna gani diaspora inastawi kwa manufaa yao binafsi na manufaa ya community na manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo tumekuwa tukiifanya kupitia mikutano, kupitia shughuli mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa malengo ya kubadilishana mawazo, kwa malengo ya kusikia, kupata feedback, kupata ushauri wa namna gani tufanye bora zaidi kwa maslahi ya nchi yetu na maslahi ya wanadiaspora kwa ujumla. Kwa hiyo mkutano wa leo unatupa nafasi ya kuendelea kupata maoni, kupata ushauri, na ninashukuru sana ndugu viongozi, staili hapa imekuwa tofauti na kote. Hapa ndio mkutano wa kwanza. Kabla sijazungumza, kuna vijana wana risala yao na wana hoja ambazo wanataka serikali izifahamu na izifanyie kazi. Kwa kweli ninawashukuru sana, ninawapongeza sana vijana kwa hoja zenu Na maoni yote mlioyatoa tumeyapokea, ni maoni mazuri na ninawaahidi kwamba tutayafanyia kazi. Tutayafanyia kazi. Wazo la kuwa na placement vijana kwenye industry nyumbani ni wazo zuri, na ninaamini tutazungumza na taasisi zile za nyumbani tuwasilishe wazo hili na tulielezee umuhimu wake, na kama mlivyosema si jambo geni, nchi nyingine zinafanya taratibu za namna hiyo. Mimi nilipokuwa China nakumbuka Hong Kong kila mwaka wanapeleka wanafunzi wanafanya projects kule nyumbani za ujenzi wale wa civil engineering, katika medicine wanaenda kwenye mahospitali, kwenye wengine wanaenda kwenye community. Kwa hiyo this is something that can be done, it has been done before, so we could also build a case kwa ajili ya kuwa na hii program kwa hapa Uingereza. Na hili wazo la pili la interschool partnership is good idea. It can be done, it has been done elsewhere. We can also establish such arrangement hapa na iwe na tija. Na naamini shule zetu zitanufaika zaidi kwenye mashirikiano ya aina hii kwa ajili ya kupata uzoefu wa wenzetu, kwa ajili ya kuelewa dunia inavyokwenda, kwa sababu elimu inabadilika. Tulikuwa na waziri wa elimu hapa wiki nzima iliyopita, na amekiri kwamba level ya elimu yetu imekuwa too academic, na lazima tubadilike tuendana na dunia ya sasa hivi. Dunia ya sasa hivi ambayo ina insist kuwa na skills katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo hata elimu ili tuibadilishe, tunahitaji kubadilishana uzoefu na shule nyingine, tunahitaji partnerships na shule nyingine ili tuweze kupata uzoefu wa wenzetu tuboreshe kwetu. Kwa hiyo hilo na nyinyi tumelichukua, tutalifanyia kazi. Na sports activities, kwa kweli kwanza ninawapongeza, nitumie hadhira hii kuwapongeza vijana wote ambao wanajiengage kwenye shughuli za michezo, na kwa kweli mmefanya jambo la maana, kwa sababu michezo inaleta afya, michezo inawafanya vijana wawe focused kisaikolojia na inawaepusha na mambo mengine ambayo yanaweza kawa si mambo mazuri. Kwa hiyo huu ni utaratibu mzuri, lakini michezo ni biashara. Kama mlivyosema wenyewe, mnahitaji kuwezeshwa baadhi ya vipaji vinavyoibuliwa viwezeshwe vifike mbali zaidi kwa ajili ya manufaa yao binafsi, lakini manufaa ya nchi yetu. Na kwenye hili ni waahidi tu, sisi tayari tuna mashirikiano na baadhi ya mawakala wa michezo. Kuna mmoja yule timu gani yule ya Spain alikuja ubalozini, tulikutana naye kama wiki mbili zilizopita. Nadhani inabidi tuongee naye, tumkutanishe na viongozi wa timu ili waweze kubadilishana mawazo na tuone namna gani tunaweza tukatumia connection yake kupromote vijana wetu ambao wana vipaji vya michezo. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa pongezi na shukrani kwa wale Watanzania ambao walichaguliwa kwenda kuchezea timu ya taifa kwenye AFCON iliyomalizika. Kwa kweli moyo wao wa kizalendo wamejitoa, na hatuna budi kuwashukuru na kuwapongeza na kuwatia moyo kwamba wasikate tamaa. Kama kuna mapungufu walikutana nayo wakati ule, ni mapungufu ambayo tunaamini tutaweza kujirekebisha, tujipange vizuri zaidi, lakini pia tuweke utaratibu mzuri wa kuidentify vipaji vingine tuvifahamishe kule nyumbani, ili vijana walioko huku wenye uwezo na vipaji waweze kutumika na kutumikia timu yao ya taifa. Kwa hiyo hilo ninawaahidi tutalifanya vizuri zaidi. Tulifanya hii mara ya kwanza, pengine kuna mapungufu, lakini tujipange vizuri zaidi. Na hivi AFCON inayofuata itachezewa kwenye nchi yetu, basi tuhakikishe kwamba tunapata skills talented individuals ambao wataweza kuongeza nguvu kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hilo ninawaahidi ushirikiano vijana, na kwa kweli vijana, mnakumbuka tulikuwa na mkutano wa Second Generation Diaspora kama wiki mbili zilizopita, tuliongea kwa kirefu masuala ambayo yanahusu maslahi na ustawi wa vijana. Niwaahidi yale mambo yaliyozungumzwa na commitment zilizofanywa tutazisimamia, na kuhakikisha kwamba second generation diaspora wanakuwa na mchango muhimu zaidi, kwa sababu wao ndio future ya communities hizi, wao ndio future ya taifa letu. Kwa hiyo hatuna budi kuwaenzi, kuwasaidia, kuwawezesha. Na hapo nirejee sasa, ndugu mwenyekiti, kutoa shukrani za dhati kwa community hii ya Leeds kwa kazi kubwa mliofanya ya kujenga hii facility. Kwa kweli si jambo dogo mmefanya. Societies na communities nyingi zingependa kuwa na kitu kama hiki, lakini wengi hawajaweza. Ninyi mmeweza. Mwenyekiti mstaafu, seneta mzee wangu hapa, umeelezea historia ya mapambano mliopitia ili kufikia hapa mlipofikia. Kwa kweli mnastahili pongezi kubwa sana, mnastahili kuenziwa kwa kweli. We are very proud to be in a Tanzanian owned facility. Hamkodishi. Kuna sehemu nyingine naendaenda huko unakutana na watu wamekodisha tena, wanaambia balozi, ongea haraka ondoke, maana wenye ukumbi wanataka kuingia. Sasa hapa tunajimwaga tu. Nadhani ingekuwa mmekodisha hata ningechelewa hivi mngekasirika zaidi. Maana nimekula muda wenu. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Lakini nitoe rai kwa vijana, second generation, third generation. Wazee wenu wameweka base. Sasa nyinyi mnayo jukumu la kufanya hii center iwe ni kituo mahiri, kituo chenye ubora. This is what your parents have managed to put in place, a foundation. Now it's upon you to take it to another level. Na uwezo mnao, dhamira mnayo, na bahati nzuri mnao wazee bado wapo, wana nguvu, wana maarifa, wanaweza kuwaguide kufanya mambo makubwa zaidi kwenye kituo hiki. Kwa hiyo nimeshukuru mwenyekiti kwamba community hii viongozi wake ni vijana. Mwenyekiti pale yani, katibu wake yani. Yaani hawa lazima wawe na mawazo mbali na kina Mzee Kasim. Japo Mzee Kasim yuko very modern, ni mzee kijana, lakini naamini nyinyi mna nafasi bora zaidi, mna exposure kubwa, mna knowledge kubwa. So fikirieni kufikiria mambo makubwa zaidi. Nadhani kuna siku hapa hiki kituo kitakuwa kina radio station, kina TV station, kina learning center ya IT. Haya ni mambo ambayo mtaweza kuyafanya nyinyi vijana ambao mmepewa msingi mzuri katika center hii. Kwa hiyo niwahakikishieni sisi kama ubalozi tutakuwa tayari kushirikiana na nyinyi kwa mawazo yote mlionayo. Tukitaka kuyafanikisha sisi we will be behind you, we will support you. Tutawasemeeni, semeni tu, come with great ideas, innovative ideas, tuambieni bwana balozi kafungue mlango kwa balozi wa Saudi Arabia yule prince pale London, tukazungumze naye, tuombe resources kwa ajili ya kufanya mambo makubwa zaidi. We will be ready to do that kwa sababu tunajua. Ndugu mwenyekiti, leo sikutaka kusema maneno mengi, nilikuwa nategemea leo nipate muda wa kusikiliza zaidi, kujibu maswali, tutoe ufafanuzi. Kwa hiyo sitataka kuchukua muda wenu mwingi. Mimi niwashukuruni kwa kazi nzuri mnayofanya, niwashukuruni kwa kuwa raia wema, kwa kuishi vizuri na wenyeji. Hii kupewa senta hii kuinunua ni kwa sababu mmeishi nao vizuri. Ingekuwa ni community ambayo haieleweki eleweki, isingekuwa rahisi kupewa fursa ya kununua hii center na pia kupewa hata muda wa kulipa kwa kidogo kidogo. Hii inaonyesha kwamba ni community ambayo inakuwa trusted, ni community ambayo inaheshimika na society hapa inawatambua kwamba ninyi ni sehemu ya jamii, kwa hiyo inawaunga mkono kwa sababu wanaona impact ya mnachokifanya. Kwa hiyo niwapongezeni. Na ndugu mwenyekiti, kwa kifupi tu nieleze, sisi tungependa community hizi ziweze kuwa na sustainability. Na sustainability maana yake kuwa na means za kusustain. Unajua kumiliki jengo ni jambo moja, Kulitunza ni jambo lingine, na huku majengo yanahitaji kutunzwa. Nyie mlikuja ubalozini kule mmeona tuna jengo zuri tumenunua miaka 20 iliyopita, lakini matunzo, kwa sababu sisi kwenye Kiswahili huwa renovation na ukarabati halipo kwenye lugha. Kwa hiyo kidogo limekuwa na changamoto mpaka imebidi tulifunge. Hili tumelifunga kwa ajili ya kupisha ukarabati, lakini kwa muda mrefu hatujalifanyia ukarabati. Sasa hii ni utamaduni wetu sisi, yani hizi mpaka kitu kiharibike kabisa ndio mnaanza kupambana nacho. Sasa kwa community lazima kuwe na income. Haiwezekani kila siku tukawa mnaingia mifukoni kwa ajili ya kufanya renovation. Lazima kuwa na means ya kupata income ya kuweza kusustain jengo lenu na hizi facility. Na wazo uliosoma hapa kwamba mnataka muwe na mawazo ya kuleta generate revenues kwa ajili ya social community ni mawazo mazuri na nayaunga mkono sana. I think that is the way to go. Lazima kuwe na activities ambazo zina generate mapato, na hizo activities si lazima ziwe based kwenye jengo hili peke yake. Yes, kulitumia ile jengo ni one thing kwa ajili ya kuendesha tuition, kuendesha program mbalimbali, kukodisha kwa ajili ya functions, lakini pia si vibaya mkawa na projects nyingine ambazo zinaweza zikawa zinaleta income. Na niwape tu challenge moja. Kuna mainjinia, kitu kimoja ambacho hapa Uingereza nimekiona toka nasoma mpaka sasa hivi, Uingereza hakuna majengo mapya, majengo yote ni ya zamani, na siyaoni yakibadilishwa. Hawa jamaa watafanya kama sisi, unabomoa ile alafu unajenga, wana maintain majengo kama yalivyo. Sasa hii maana yake nini? Mimi naiona hii ni fursa. Ni fursa kwa namna gani? Haya majengo yote haya kwa sababu ni ya zamani, kwa namna moja au nyingine yanahitaji kuwa renovated. Sasa katika hapo, maana yake hii industry ya renovation ya majengo ina opportunity. Ina opportunity. Kama kuna watu wana skills za masuala ya ufundi kufanya renovation, this is an area ambayo ina opportunity. Sasa lakini nitawapeni one opportunity ambayo wala haihitaji kwenda kujenga nyinyi wenyewe. Kila renovation ya nje inahitaji nini ili ufanye renovation? Kabla ya bati, scaffold. Scaffold. Toka njia yote tumepita hapa, kila nyumba ya nje bado na scaffold, scaffold, scaffold. Nimeziona nyingi sana. Na sasa hivi tuna renovate na sisi nyumba za ubalozi. Tumeangalia nyumba moja tuna renovate sasa hivi, tumelipa paundi 25,000 kukodisha scaffold kwa miezi miwili. That's what we pay. Lile jengo la ubalozi kukodisha scaffold tumepata quotation ya paundi 56,000 kwa kipindi cha miezi mitatu. Hiyo ndio gharama ya kukodisha scaffold. Sasa jamani, Leeds Swahili Community haiwezi kuwa na biashara ya kukodisha scaffold. Scaffold China brand new ni dola 20,000, used dola 7,000. Yaani ile ni investment ambayo mkinunua container lenu 40 feet lina scaffold zinakaa hapa, kazi yenu wenyewe ni kukodisha tu. Mtu ana ujenzi wake, mnamkodisha kwa miezi mitatu, paundi 25,000. Yaani investment inarudi na faida immediately. Hili jambo ambalo ndugu zangu mnaweza mkalifikiria kama community, kwa sababu shida ya scaffold zile ni kwamba zinahitaji space ya kuhifadhiwa. Kama mna sehemu mnaweza kukaa container la 40 feet au 20 feet, maana hivi vyuma vinaondolewa vinafunguliwa tu. This is something ambayo community inaweza kufanya. It's easy investment. Tunazo China connections, mkihitaji tutawalink na watu ambao wanaweza wakawasaidieni kupata hivi vitu ili muweze kuchangamkia hii fursa. Sasa huu ni mfano mmoja. Nyie angalieni tu kwenye community yenu kuna kitu gani kina demand ambacho tunaweza tuka chip in ku make profit out of it. Na hivyo ndio wenzetu wanaofikiri, ndivyo Wachina wanavyofikiri wakienda Tanzania. Unajua Wachina wamejaa Kariakoo kwa sababu wanaona Kuna opportunity. Yaani bwana akienda kaa Kariakoo siku nzima anaona pale movement hizi. Hapa hawa jamaa kwanza wanatumia nguvu. Wanahitaji juisi. Kuna mchina anauza juisi ya miwa pale. Sisi tupo. Hey, anaona hawa watu wanapenda sana communication. Anaweka duka la simu. Sisi tupo. Anaona hawa watu wanapenda sana kuvaa vitenge. Anaweka duka la vitenge. Anaona hawa watu wanajenga jenga, lakini kipato chao sio kikubwa. Kwa hiyo anatafuta zile tiles za bei rahisi anawekea hapo. Hivi vitu hivi vipo kwa kuangalia mazingira. Kwa hiyo sasa hivi Wachina wameenda mpaka vijijini kule, anaangalia hawa jamaa wanalima alizeti, wanalima alizeti, wanauza mbegu. Yeye anaweka kiwanda cha kuprocess alizeti kutengeneza mafuta. Ndugu mwenyekiti, you can have overseas investment as a community. Overseas meaning you are investing in Tanzania. Mnaweza mkawekeza na nyinyi Tanzania kugenerate hela ya kuajiri hii community. Tanzania kwa mwaka tuna spend dola bilioni 3 kununua mafuta ya kula. $3 billion we are importing cooking oil kutoka Malaysia, kutoka India, kutoka China. 3 billion. Lakini sasa hivi kuna drive kubwa ya kuscale up production ya sunflower, alizeti, ufuta, avocado. Tukiweza kuinvest kwenye kununua kiwanda cha kuchakata yale mafuta, soko lipo kwanza Tanzania kabla hujafika kwenda nje kubwa. Ndugu zangu, kiwanda cha kutengeneza mafuta ya alizeti full set ni paundi 100,000. Yaani hiyo ni mpaka package. Jamani, hii community paundi 100,000. Si mmenunua jengo paundi 300,000 hapo? Ndiye mkijipanga zinawashinda. Lakini if you invest that £100,000, unakuwa na kiwanda pale Dodoma au Singida, mahala ambapo panapatikana alizeti, unaweza ukagenerate income kubwa tu nyumbani. Parachichi, sasa hivi kuna drive kubwa ya kusema bwana, maparachichi yauzwe maparachichi. Hatuhitaji kuleta maparachichi hapa. Tukiweka kiwanda cha kuprocess mafuta ya parachichi, hiyo ni high value oil. Kina mama mnajua, ukienda kununua avocado oil inapouzwa Waitrose, it's very expensive product. Maparachichi kule nyumbani hapo kibao. Jamani, nyinyi ndio mna exposure, nyinyi ndio mko katika society ambayo ina it's easy to raise capital kuliko nyumbani. Nyumbani kupata paundi 100,000 ni mziki ya. Lakini hapa mkishikana mashati hapa, within 2 years you can raise £100,000, mkainvest kwenye parachichi, mkawa mnatengeneza organic oil kwa ajili ya kuuza kwenye soko la Uingereza, paundi zenu zikawa zinabaki hapa hapa. This is something ambayo nyinyi kama community mimi naamini mnaweza, lakini hii ni challenge. Ni challenge nawapa second generation diaspora, nawapa viongozi wa diaspora sasa hivi ambao ni vijana. Fikirieni mawazo ya hiyo. Sisi tuko tayari kuwaunganisheni na manufacturers wa mashine zile, watu wa technology, tuko tayari kuwa link even the financial institutions. Even the financial institutions, we can link you with the financial institutions za kuwapeni hela kuinvest kwenye hicho kitu, kwa sababu nyinyi ni community, ni charity ambayo ipo inatambulika, ina asset ambayo sasa hivi nyinyi mnasema mmenunua 300,000, lakini pengine ukievaluate sasa hivi valuation ya hii asset is way beyond what you pay. You see? Kwa hiyo hiyo kitu mnayo nyinyi, mnaweza mkaitumia. Maana biashara, shida ya biashara sio mtaji, shida ni ideas na contact na information which you all have now. Tupo sisi, tutumieni, tushirikiane kwenye hili. We can organize financial, we can organize contacts ili haya mambo yaweze kufanyika kwa manufaa ya community. Na hii kupitia kwenu natoa rai kwa wanadiaspora wote walioko Uingereza, jamani, tuamke, tuamke, tuangalie opportunities beyond where we are. Hapa kweli tupo, maisha ni mazuri, lakini kuna changamoto zake. Shida ya system ya hapa, hela ya hapa inaishia hapa hapa. Ndio mfumo ulivyo. Wameweka mfumo hela iishie hapa hapa. Na Mara nyingi inakuweka wewe kwenye madeni, yaani always unakuwa ni mtumwa wa kutumikia madeni. Everything is costly. Nilikuwa nawaambia wenzangu hapa, nimeenda kwenye shughuli hapa ya meya wa London, ametualika, tumeenda pale, ametupokea kwa heshima, tumepiga naye picha. Kesho yake natumiwa message email, bwana, ulikuwa kwenye sherehe ya meya, kuna picha zako tumepiga, click hapo, kila picha paundi 20. Yaani nchi hakuna cha bure, kila senti wanaitaka, kila senti wanaitaka. Kwa wale walioko London, ukiingia Central London, mzee alikuja la weekend, anakwepa kupita London, bidi azunguke, anakwepa Central London pale kwa sababu anakwepa congestion charges. Wiki hii mmesikia na sisi tumewekwa kwenye orodha ya nchi ambazo hazijalipa congestion charges. Tunadaiwa paundi milioni 2. Yes. Marekani wanadaiwa paundi milioni 14. Japani wanadaiwa paundi milioni 10 congestion charges. This country is expensive. Yaani kwanza kuishi hapa unataka akili nyingi sana. Kwa hiyo nawapongezeni kwanza, mna survive hapa. Nawapongezeni sana, lakini sasa lazima kuongeza maarifa ya kusurvive na kuwin. The whole idea is winning. Yaani haiwezekani tukawa kwenye kusurvive, survival mode maisha yote mpaka unastaafu mwenyekiti uko kwenye survival. Hapana. Yaani lazima tu win, kufanya mambo bora zaidi na tuwaache watoto wetu wakiwa na maisha bora zaidi, wana mafanikio bora zaidi, na hizi dreams ambazo mmezianzisha, foundation mlioweka hapa iende ikue zaidi, na inawezekana. Mimi naamini kabisa kwenye community hii nimeonyesha mfano, na community nyingine nimetembelea Barking, nimetembelea Coventry, they are very committed. Coventry naona walikuwa wanaongelea sasa jengo lao sasa walibomoe, walijenge upya, wajenge msikiti, lakini mle mle kumbi za mikutano, mle mle wajenge nani maduka yale yanayozunguka kwa sababu ya ile clientele ya university jirani na pale. That is the way to go, na inawezekana. Juzi nilialikwa kwenye community ya Waahmadiyya pale London, na huyu walianza hivi. Kumbukeni wale wamekuja hapa miaka ya 50, kwa hiyo wamekaa muda mrefu pale, yani kuna third generation. Kwa hiyo third generation sasa hivi vitu wanavyofanya ni vikubwa pale, kuna center kama hii lakini kubwa zaidi, wana TV pale, wana redio pale, wanafanya shughuli mbalimbali. Hii ndio iona vision naiona hapa. Nadhani balozi atakayekuja hapa miaka 20 ijayo hatakuta mazingira haya, atakuta kitu tofauti kikubwa zaidi. Inawezekana na najua mtafanya, sina mashaka na uwezo wenu kufanya hivyo. Ndugu mwenyekiti, kwa ufupi tu lingine nielezee kwamba sisi kama balozi tumeendelea kuhimiza mambo matatu: biashara na uwekezaji na utalii, mambo ya uchumi haya, na tunaenda vizuri. Nadhani wiki iliyopita mlisikia benki yetu ya Tanzania imeweza ku list bondi yake London Stock Exchange. This is the first sustainability bond from East Africa kuwa registered katika London Stock Exchange. Hili ni jambo ambalo si dogo, si dogo kwa sababu bondi yenyewe ina raise hela si nyingi sana, kama $73 million in T shillings. The fact kwamba umesajiliwa London, maana yake wewe umepass zile due diligence za mambo ya governance, credibility, uchumi wa nchi ulivyo, lakini na taasisi zenyewe zilivyo. Hii is a good positive message kwamba nchi yetu inafanya vizuri. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatuelekeza, anaendesha uchumi ambao huku unasomeka vizuri. Ndio maana benki ya NMB imeweza kusajiliwa hapa, na benki ya NMB imeanza, imefungua njia. Nafurahi kuambieni ndani ya mwaka huu na mwaka kesho kuna benki nyingine moja itaanza, lakini kuna kampuni nyingine ya binafsi, private company ya Tanzania itakuwa listed London Stock Exchange. Tunafanyia kazi hilo na itakuwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwenye area ya investment tumeanza vizuri na tunaendelea vizuri, lakini pia tumeendelea kuhamasisha Na kutoa awareness ya Watanzania kuhusu opportunities za kupata capital. Kuna UK Export Finance iko hapa Uingereza. Tulifanya mkutano mkubwa wa kuwa create awareness wa Tanzania na makampuni yao, lakini na nyinyi diaspora wenye makampuni muweze kufahamu huu mfuko umeanzishwa kwa ajili ya kusupport businesses za Uingereza na za nje, provided zinanunua bidhaa za kutoka hapa. Kama unajenga hoteli ukipata IT system kutoka Uingereza, hiyo ni sababu tosha ya kupata guarantee ya kuweza kupata mkopo ukainvest. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao mna business hapa, nitoe rai kwenu, tumieni hii facility, ipo kwa ajili yetu. Tumewekewa 2 billion pound kwa ajili ya we can borrow as far as 2 billion pound kwa ajili ya kuinvest Tanzania. It's a good opportunity. Serikali yetu imeitumia, tunajenga uwanja wa ndege wa kimataifa Pemba kupitia hiyo facility. Lakini pia zinajengwa barabara za kuconnect huo uwanja wa ndege na port Pemba, na kuna barabara nyingine zinajengwa Unguja kwa kupitia hii facility. Kwa hiyo serikali is already benefiting from this, lakini we want businesses also to benefit. We want Tanzanian origin companies ambazo zipo hapa. Kama kuna mtu anafanya biashara, angalieni opportunity zilizopo ambazo mnaweza mkatumia hii facility. Sijui wangapi wanafahamu ile mfumo wa tenda ule wa serikali. TANEPS. Wale wanafanya biashara, pitieni mle, kuna tenda nyingi zinatangazwa ambazo nyinyi mkipata hii guarantee ya UKF, you can bid for jobs, even construction. Kama kuna civil engineers hapa, angalieni hizo opportunity. Kama wewe una kampuni, basi tafuta kampuni ya Kiingereza. You know there are many companies hapa zinatafuta, hazina connections za kazi kule nje. Wewe umeziona mle, itafute kampuni, zungumza nayo, tutambulishe, tutakulinkini nyinyi na UKF mpate guarantee, mka compete kupata zile kazi. Yaani hizo ndio thinking outside the box. Yaani angalieni opportunities ziko nyumbani, na sio nyumbani tu, na nchi nyingine za jirani, kama yani kuna Chad kule, kuna nini, nchi bado zinatakiwa zijengwe na kuna opportunity. Think outside the box. Na nyinyi ni watu ambao mna potential ya kufanya hivyo, kwa sababu already you've already taken the first step. Nyinyi ni Watanzania, lakini mmetake first step, mnaishi Uingereza. Mtu kama umeweza kuweza kutoboa hapa Uingereza, itakushinda kwenda kuna nini kuishi na itakushinda kwenda kwenye nchi nyingine yote ya Afrika kutafuta fursa. Na nyinyi mna advantage. I mean, kama wazungu wanatoka wanaenda kutafuta fursa, kama Wachina wanatoka wanaenda kutafuta fursa, kwa nini nyinyi msitoke mkatafuta? Tena kule ni kwenye territory yenu, culture mnaijua, ubabaishaji wetu mnaujua, Uswahili mnaujua, yaani kila kitu kuhusu sisi mnakijua, maana nyinyi ni sehemu yetu. Kwa hiyo you can survive in that environment, you can compete in that environment. Of course second generation hao waliozaliwa hapa, waliokulia hapa wanaweza wakawa na uzungu uzungu, lakini nyinyi wazazi mnaweza mkaanza kuonyesheni, bwana, unajua mambo kule sio rahisi rahisi, utake kitu hapo hapo, yaani kinakwenda. Kuna saa nyingine kuna kuzungushwa, kuna kunini. Hiyo ni vitu ambavyo of course we are not proud of them and we want change, na ndio maana na support hii issue ya hao vijana au wakienda kufanya kazi sijui placement TANESCO, TPDC, wapi, sio tu na wenyewe watajifunza, lakini pia na wenyewe watainstill hii culture ya kufanya kazi yenye discipline ambayo wamekulia nayo huku, ili pia wa inspire hata vijana wenzao kama bwana, ukipewa kazi huko ni kazi, yaani sio unaanza unataka mara hivi, unataka ufanye hivi, unataka ukimbie kimbie. We must work, we must work, we must change work ethics kule nyumbani, na nyinyi ambao mna exposure mnayo nafasi nzuri ya kutusaidia. Ndugu mwenyekiti, nimalizie na jambo moja ambalo unajua linasubiriwa kwa hamu sana. Yenyewe ni issue ya hadhi maalum. Tumeshalizungumza sana mpaka sasa hivi nataka mimi niache nisiliseme, lipitishwe, nije kusema jamani, sasa limepitishwa, hii hadhi maalum iko hivi na hivi. Kwa hiyo kwa leo nataka niwahakikishie kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iko committed kudeliver hili swala la hadhi maalum kabisa. Yaani Mheshimiwa Rais hana muhali na hili jambo, anataka liwe na ameshaagiza. Mliomsikia alipokuwa Norway nadhani na Italy, alizungumza na diaspora, ametoa maelekezo liwe fast track, litoke make limezungumzwa sana.
Imekuwa ni ahadi sana, sasa mpaka tunaanza kuonekana wote wauni. Sasa litakwenda kutekelezwa. Kwa hiyo niwaambieni kwamba muwe na subira, litatokea muda si mrefu. Na najua kuna wengine wana matamanio ya lile kubwa zaidi. Kwanza tuanze, unajua wanasema mtu unaingiza kichwa kwanza, kichwa kishaingia ndio mwili mzima. Sasa kwa hiyo tuanze na hadhi maalum ni kuingiza kichwa. Hapo mambo mengine yale yatakuja baada ya watu kuona manufaa ya hii hadhi maalum na unafuu ambao unatokana na hadhi maalum. Na kwenye hili ndugu zangu, kuna watu wengine nitumie fursa kuelezea. Wana diaspora wengine wanasema balozi, hatuwezi kwenda kuwekeza kwa sababu hatuna uraia pacha. Mimi nasema hiyo sio sababu. Sio sababu, kwa sababu Wachina wale wanawekeza na uraia pale Tanzania. Waingereza wanaenda kuwekeza pale wana uraia wa Tanzania. Yaani hiyo isitumike kama ndio sababu. Mimi nadhani watu kama hasa wale wana build for a case ya uraia pacha, hoja iwe tu ni kwamba yeye ni haki ya mtu, kwa sababu mimi ndio nchi yangu ya asili, sina nyingine. I want to be associated with my country. Hiyo ndio hoja ya msingi. Whether unawekeza uwekezi, that is immaterial. Wewe una damu ya Tanzania. Hiyo ndio point. Yeah. Hiyo ndio point. Sasa itapofika wakati huo, hoja zijengwe kwa staili hiyo, sio kwa sababu ya kuwekeza. Kuwekeza sio condition. Mbona si wangapi tumekaa pale Tanzania tumebaki hatuwekezi na tuko pale? Hey, hiyo sio hoja. Na wala hatuwezi sisi kama serikali tukaweka condition kwamba bwana, najua nyinyi tunataka nyinyi mfanye ABCD ili tuweze kuwapa hiki. Hapana, hii ni nchi yenu ya asili, mnataka mtambuliwe, haki yenu. Hiyo ndio hoja. Na sasa hiyo wakati wake ukifika, hoja ziletwe mezani kwa sura hiyo, lakini sio kwa ajili ya condition, najua lazima mfanye kazi, kwa sababu one thing ambayo watu wanataka uraia pacha ni kutafuta tu unafuu wa kuemea. Mtu anataka Utanzania wake, lakini anataka kuja Uingereza akiwa na uraia wa Uingereza, ana passport ile, anaweza kwenda Marekani haraka, anaweza kwenda Europe haraka, anaweza akapata baadhi ya facilities kwa urahisi. Ile ndio kuhemea, na concept ya kuhemea si ngeni kwetu, kwa sababu pale Dar es Salaam watu wote tunahemea, watu wote tunakaa tumezaliwa pale. Hey, wengine wametoka Bukoba, wengine wametoka Zanzibar, wengine wametoka Singida, wote tuko pale. Sasa tukianza kuulizana bwana, kwani huko hapo bwana, rudi kwenu? Au huko hapa mpaka wewe unafanya biashara ndio ukae Dar es Salaam, inakwenda hivyo? Haiwezekani. Nadhani hii ni concept tu, tutahitaji kueleweshana wakati ukifika. Sasa hivi tushughulike na hili lililoko mezani, lililoko mbele yetu, tumeahidiwa, tuwe na imani na serikali. Rais atadeliver hii kitu, nawahakikishieni. Mimi kama mwakilishi wake ninawahakikishieni itatokea na si muda mrefu. Ndugu mwenyekiti, nadhani nimesema maneno mengi. Sasa nitoe nafasi tu ili tuwe na maswali zaidi. Nadhani nitatoa ufafanuzi zaidi kama kuna maswali, ushauri, ufafanuzi. Sisi hatuna monopoly ya ideas, we are learning every day from others, na nyinyi tunaombeni msisite kutufundisha, kutushauri, kutuguide ili tuweze kwenda kwenye mstari ulionyooka kwenye kuwakilisha nchi yetu na kutetea maslahi ya nchi yetu. Ndio baada ya kusema maneno hayo, na nilikuwa nimemwambia katibu mwenyekiti, sikuwa nimekwambia, ulikuwa unani address kama mheshimiwa balozi. Mimi na prefer kuitwa ndugu balozi. Mheshimiwa hapana, ndugu balozi. Kwa hiyo atakayetoa kusema ataje kama ndugu balozi, sio mheshimiwa balozi. Asante sana.